ENEWZ inadhaminiwa na Coca-Cola.
Na Serengeti.
Hey, mambo vipi? Ni aje ni aje? It's crazy Furahi Day. Uko fresh? Eh bwana, mimi niko pwani, niko tayari kabisa kukupa yale story ambayo yametrend ndani na nje Tanzania. Bila kusahau kwenye mitandao ya kijamii ni kitu gani ambacho kimetrend. Kaa hapo hapo usiondoke, karibu sana. Mimi naitwa Suzy aka Suri Baby. Eh bwana, lakini kabla sijakwambia chochote nikupe mpango mzima ambao ni Tatu Mzuka. Eh bwana, inawezekana mwaka 2018 umepangilia mambo mengi sana kuyafanya na unategemea kufanya vitu vikubwa sana ndani ya mwaka huu, na ni rahisi sana kupata hela hizi ambazo zinaweza kufanya kila kitu chako kikaenda fresh. Mchongo mzima ni kucheza tu Tatu Mzuka. Kama unatumia Vodacom, nenda kwenye lipa kwa M-Pesa. Kama unatumia Airtel pamoja na Tigo, nenda kwenye kulipa bila, kuandika ile namba yako ya kumbukumbu ambayo ni 555111. Ukimaliza hapo, andika namba yako ya bahati ambayo inaweza ikawa ni 258 bila kuacha nafasi, andika EATV. Ukimaliza hapo, weka kiasi chako cha fedha kuanzia shilingi 500 mpaka shilingi 30,000. Leo ni Ijumaa, unaweza kucheza buku mbili, sio mbaya. Ukimaliza hapo sasa, asubiria kwa dakika kadhaa tutaletewa SMS kwamba umeingia katika ile draw kubwa au umeweza kujishindia kiasi fulani cha fedha. So ukiwa unaniangalia hapo, hakikisha unacheza Tatu Mzuka. Pia shauri sana kwao Coca-Cola, hatukamatiki wala hatushikiki, especially ukiwa na kile kinywaji chako cha Coca-Cola. So hakikisha ukiwa unaniangalia hapo uko na Coca-Cola yako pembeni, alafu kila kitu kinaenda fresh. Oh yes, sasa hivi bwana nikupe zile story ambazo tuko nazo, au sio? Eh bwana, tuko na mwanadada Nandy ambaye anasema ugomvi wake yeye pamoja na Ray C anahisi kama unaweza ukampoteza kwenye game hivi.
Kwa sababu unapopoteza muda kulumbana unapoteza focus. Si ishapita, right?
Tuko na Nikki Mbishi ambaye anasema kwa sasa yeye hayuko kwenye system.
Nani mwana hip hop ambaye yupo kwenye A list hiyo mnayoita hapa ambaye ana mafanikio nyewe mnamjua? Mtajie mmoja.
Kwa nini anasema hayo? Hiyo story zote niko nazo ndani ya ENEWZ kupitia EastAfricaTV. Oh yes, hivi ni time ya KKM kutoka katika mitandao. Ni kitu gani ambacho kimetrend bwana? Tumezoea kuona usafiri wa aina mbalimbali, magari, pikipiki, ndege, meli na vitu kama hivyo hapo, lakini inawezekana huu usafiri huu ukakuacha mdomo wazi baada ya kuangalia na ukawa unafikiria huu usafiri unatumia nini? Ni moja kati ya kitu ambacho hata mimi mwenyewe nimekiangalia na kikanishangaza sana, lakini pia kimenifurahisha at the same time. So leo kwenye KKM, check na hiyo hapo. Oh yes, leo kwenye ENEWZ Short Back tunaenda way back mpaka mwaka 2008 ambao tuko na Fid Q ambayo siku kama leo aliachia audio yake ambayo inakwenda kwa jina la Ni Hayo Tu. So leo tuko naye kwenye ENEWZ Short Back.
Korombwea au maisha kuungaunga shule mimi naiweza hapo, tambulia ushauri ukihitaji msaada wa kifedha. Mimi kujiita rasta wenye
Hautapingwa kama ukiutaja wimbo wa Ni Hayo Tu kuwa wimbo bora wa rap mwaka 2008, wimbo ambao ulivishwa taji la wimbo bora wa hip hop katika tuzo za Kili mwaka 2008.
fanya kuchangamka napagawa na baadhi ya mambo ambayo najua pia naweza kufanya
Na siku kama ya leo Januari 26 mwaka 2008 ndio Fid Q aliachia ngoma hii kali Ni Hayo Tu, ambayo ilikuwa ni kolabo aliyowashirikisha wababe wengine wawili wa rap, Professor J na marehemu Langa.
kama demo marubani. Bora kuogopa kikupenda takuchukia.
Fid Q alianza muziki miaka ya 90 na hit song yake ya kwanza ilikuwa ni Huyu na Yule iliyotoka mwaka 2000 ikiwa ni kolabo na Mr Paul na dundo likigongwa na Master J. Na baada ya hapo ikawa ni mfululizo wa ngoma kali kama Binti Malkia, FidQ.com na Mwanza Mwanza. Fid Q ana sifa ya kutoyumbishwa na soko na kuiga muziki wa nje, na mpaka sasa akiwa na zaidi ya miaka 25 kwenye game, Fid Q ana album mbili, Vina Mwanzo Kati na Mwisho ndio album ya kwanza ya Fid Q, na mwishoni mwa mwaka 2009 aliachia album ya pili Propaganda. Haipingiki kumtaja Fid Q kama mfalme wa rap Afrika Mashariki, na producer mkongwe wa Bongo Flava P-Funk Majani anaamini kuwa Fid Q ni rapa bora zaidi kuwahi kutokea duniani. Yaani Fid Q ni bora kuliko Nas, Notorious B.I.G na Eminem na hata Tupac.
Nitaendelea kwa mshindo Juu kama jana record bongo na kutembea kifua mbele tadhani midundo nguvu.
Hii ni ENEWZ Short Back. Ni haya tu. Jamal the Point 5.
Achana naye, nyie siku zingueni, Bongo Flava kitu gani? Kwani nyinyi mademu
Kila mtu fikiu hivi mara fikiu vile.
Alright, bado tunaendelea na story na sasa hivi tuko kwenye stories za town, pia shout sana kwao Coca-Cola. E bwana, leo tunaanza na mwanadada Nandy na hivi karibuni ametoa ngoma yake ambayo amefanya na Aslay ambayo ni ngoma ya pamoja, yani ni ngoma ya Aslay na pamoja pia ni ngoma ya Nandy. Ngoma inakwenda kwa jina la Subal Heri. Na ambapo humo ndani kidogo Nandy watu mashabiki tayari wameshasema kwamba design kama amefuata zile nyayo za Ray C kabisa. Sasa watu wakawa wanajiuliza maswali mengi, inakuwaje? Alafu nikukumbushe tu kwamba anakumbuka mwaka jana pia Ray C aliwahi kulalamika na kusema kwamba apendi Nandy kitu ambacho anakifanya kwa sababu anaimba nyimbo zake wakati bado yeye mwenyewe yupo. So kama kawaida yetu ENEWZ imebidi tumtafute Nandy na yeye aweze kuzungumzia issue hiyo hapo. So leo Nandy kwenye ENEWZ.
Mi sidhani kwa kweli, wamsikilize Ray C alafu wasikilize vizuri na nyimbo. Sidhani kama ni kodi za Ray C. Alafu hii nyimbo imeshafanywa copy na marehemu, limenitoka jina kidogo, ameshafariki, ni mwanamke. Sasa wakiitafuta hiyo ya marehemu afu wakaangalia wakasikiliza na hii labda kidogo waseme kapita huku. Umeelewa? Au ile original kabisa ndo wafananishe kidogo kapita huku. Yeah, lakini sio rahisi. No.
Okay, na Ray C mara kadhaa ameonekana akikulalamikia wewe unatumia labda nyimbo zake kwenye stage na vitu vingine kama hivyo. Wewe kama msanii ambaye unachipukia na Ray C amekuwa mkongwe muda mrefu, hiyo umeipokeaje?
Amelalamika, okay. Kwanza niongee kuhusu swala la kurudia nyimbo. Ray C tuko familia moja kwenye chuo cha THT. Kwa tunaishi kama familia. Utaratibu wa kurudia nyimbo upo tangia zamani, nimeukuta THT na kipindi ambacho yuko THT naye alikuwa anautumia kwa sababu kuna nyimbo zake baadhi pia yeye mwenyewe ameimba kama copy. So nahisi nyimbo ambayo mimi niliimba Ray C ni nyimbo ambayo ameimba yeye, ambayo na yeye nayo hiyo ni ya copy ambayo ashaimbaga kwa ni ameitoa kwa mtu akaikopi akaimba, ikakaa kwake na mimi nikaichukua nikaimba. Lakini pia alikuwa analifahamu hilo swala kwamba hii nyimbo nimeimba, kwa sababu wakati naiimba nilikuwa nafanyia mazoezi kipindi cha tamasha fulani hivi ambalo lilipita mwaka juzi, alikuwepo akaona na akanipa baraka zake zote. And kingine ni nyimbo ya Maize B aliyomshirikisha Ray C. Ile nyimbo ilikuwa imesimama kwa upande wa Ben Pol kuimba. Lakini sasa kwa sababu tulikuwa tunafanya show wanne, mimi, Maua, Jux na Ben Pol, kila katika nyimbo ambayo msichana na mvulana, yeye Ben Pol akachagua ya Maize B. Maize B kaimba na Ray C. Na mimi nimechaguliwa kuimba na Ben Pol. So ikabidi nikave kuimba na Ray C. Kwa hiyo ndio ikampelekea labda kuona naimba nyimbo zake, lakini sikuona kama ni kitu kibaya.
Wewe uliipokeaje sasa, kwa sababu ni tuhuma, alikuwa anakutuhumu.
Na nilipokelea kawaida, unajua kila mtu ana mtazamo wake wa jambo. So mimi nilipokea kawaida tu, niliona ni changamoto tu.
Sawa, na ukaamua kuishi nazo hizo changamoto, sio?
Kabisa.
Maki dawa ya changamoto unatakiwa upambane nazo, sio?
Sasa unapambanaje? Kashasema utamfuata umwambie, kwa sababu unapopoteza muda kulumbana unapoteza focus. Si ishapita, right? Yaani hichi ni kitu ambacho nilikuwa nishakisahau, ndio umenikumbusha. Mambo mengine yameendelea.
Subara kheri mpenzi, waonaje hali yako?
Sabaha nuri lazizi, hali yangu kama yako,
Waonaje wazazi nyumbani utoke hapo?
kawa nusuru Mwenyezi, hofu ya juu yako, ebu nitoe majozi.
Oh yes, lakini pia kwa taarifa ambazo tuko nazo ni kwamba kama tunavyojua kwamba kundi la LFLG, Living Fast Living Good, kundi ambalo alikuwepo Petit Mane, Billnass na wengine, ni kwamba limeshavurugika sasa hivi, na inavyosemekana kwamba Nandy ni mtu ambaye amefanya kundi hilo alivurugike baada ya Petit Mane kutoka katika kundi hilo. Inavyosemekana kwamba Nandy anatoka kimapenzi na Billnass, na kitu ambacho kilikuwa kinafanyika ni Petit kwamba inavyosemekana alikuwa akimkuadia Nandy kwa vigogo wengine, huku akiwa anajua kabisa kwamba anatoka na Billnass. So Petit akaona bwana, kwani kitu gani? Ngoja mimi nijiache. So Nandy pia leo analizungumzia hilo ndani ya ENEWZ.
Kwa sababu maisha ya Petit, maisha ya Billnass, mimi inahusika vipi?
Billnass alimind labda kukuona wewe Petit anakushika mkono kukupeleka upande mwingine, ndio hizo sababu ambazo zilitajwa hapo,
Upande mwingine.
kwa maana kwamba ma PDG, madoni na vitu vingine kama hivyo.
No, no. Mimi mtu hawezi kunipeleka kwa PDG. Ma PDG kama ni ma PDG kunifuata atanifuata wenyewe. Hawezi mtu akanipeleka kwa mwanaume. Yeah. Sijafikia hatua ya kupelekwa kwa mwanaume.
Ni mara ngapi Petitman amekuwa akikuunganishia mizigo au kazi?
Sina mazoea na Petit ya kuunganisha na mizigo.
Hizi stories zikatokea wapi sasa?
I'm wondering, ndio maana kwamba nasikia kwako sasa hivi.
Na mimi nimeamua kuzileta kwako ili tujaribu kuzijadili tuzione zina ukweli gani hapo.
Unaona kama zina umuhimu sana? Hazina umuhimu, ni upuuzi tu.
Cha muhimu ni ngoma mpya iliyotoka sasa hivi.
Subarheri na Kivuruge kushika namba 1 Tanzania nzima.
Bwana.
Yeah. Kabisa.
Alright, bwana Nikki Mbishi ni moja kati ya wasanii wa hip hop nchini Tanzania ambao walikuwa wanafanya vizuri sana, lakini design kama sasa hivi mchizi amepotea hivi na watu wakawa wanajiuliza maswali mengi, ni kitu gani ambacho kinampoteza Nikki Mbishi wakati ana kipaji kikubwa sana? Watu wakawa wanasema kwamba inawezekana ni kukosa nidhamu, kwa sababu tu amekuwa nyimbo zake nyingi akiwa anawadis wasanii wenzake, labda ndio kitendo ambacho wadau wakaona bwana, mbona kama hatukuelewi hivi, mbona unaelekea huko? So ilibidi tumtafute Nikki Mbishi na kumuuliza, je, baba kulikoni? Mbona kama umedrop hivi?
Usipagawe na usanii misokeo cha
Labda mi niseme tu hayo mambo ya kuigaiga trend za nje huko, sijui A list B list, ni unafiki mtupu, uongo. Hapa Bongo hakuna cha A list wala B list. Nani mwana hip hop ambaye yupo kwenye A list hiyo mnayoita hapa, ambaye ana mafanikio nyewe mnamjua? Mtajie mmoja.
Joh Makini.
Nini ameinvest wapi? Si mtu anapata pesa yake ya kula, ya kuishi, kufanya survival yake kawaida, familia yake kwenda, kajenga nyumba yake, labda kanunua gari, ndo kafanikiwa tayari. Inatakiwa kizazi kifundishwe mafanikio ni nini. A list. Ukirudi kwenye jamii ya hip hop yenyewe inajua kwenye A list ya hip hop Nikki Mbishi yupo, lakini ukirudi kwenye wafanyabiashara hiyo ni mada nyingine. Hata Ronaldo ambaye anapewa tuzo zote leo, anaye mtu ambaye yeye anakubali alikuwa anapiga soka kuliko yeye, sema yeye alipata tu nafasi ile basi.
Ukiwa unamaanisha
Namaanisha kwamba kama haupo kwenye system ya kufanya uwe pale, hauwezi kuwa pale.
kwa maana kwamba wewe haupo kwenye system, ndio hilo jibu letu au?
Nakwambiaje, kama sipo kwenye system ambayo ndio inataka, ngoja nikwambie, unajua hata hizo tuzo ni biashara za watu. Ushanielewa? Vitu kibao ni biashara za watu. Hata unavyoona makampuni ya vinywaji, ya simu, nini, ni biashara za watu. Alafu hauwezi kumlazimisha mtu labda awe ana partnership na wewe, kitu ambacho wewe unaona kabisa ndani ya ile biashara kuna mfumo wa utawala kuanzia watu wa juu mpaka wa chini. Sasa siku hizi kuna vitu vingi kwenye hizi system, kuna kujuana, kuna watu kabisa wapo makini, wameajiriwa kwenye vitengo makini kwenye makampuni, sawa. Alafu unaambia bwana weka labda Nikki Mbishi kwenye hii deal, alafu kumbe mtu ambaye anatakiwa akamta, yeye anaambia bwana tunahitajika tufanye tangazo, ila tumepropose Nikki Mbishi, alafu yeye anakuja anamwambia kwamba lakini Nikki Mbishi kwa sasa hivi sidhani kama atafiti huyo. Sasa atafiti lini huyo Nikki Mbishi? Kwa sasa hivi kwa nini tusimweke nani hapa ndo itakuwa fresh hapa? Yule ndo kumbe yule mwanae anajua nikimpa dili naye nitagawana naye chochote, atanitoa, ipo mavitu mengi yani, hiyo ni moja tu ya mfano. Kwa hiyo yawezekana bado sijakuwa tayari kukubaliana na hiyo mifumo ambayo inaweza kaamua sasa wewe umetupendeza sisi tunakupa na tuzo sasa. Mtu anayeona eti bado kwamba eti sasa hivi bado tumpe huyu, ni uongo. The time is now. Na mimi siachi struggle yangu, sijai kustop. Ngoja nikwambie kitu, wakati Nikki Mbishi natoka toka kwenye freestyle mpaka leo hii, we mwenyewe umetoka hii 2018, ujue kuna watu hii mic hajawahi kuiona hii, unajua, na sijui hata wataona, lakini wewe umefunga safari umenifuata mimi, tumekuja kufanya interview. That means kwamba tayari wewe unajua mimi nipo, ina maana mimi ndio A list yenyewe. Ushanielewa? Cha msingi wa check hiyo system. Kiwa mshikaji na Obama, mwisho wako utaishia kupindwa. Unju nishaboreka, sijatosheka fungu mazuzu nishachoresha, washaonjeshwa ngumu kumesa, buku si pesa, kuku ni pressure, luku ni stress, ndugu utakesha.